Moja na mbili, moja na mbili, hapo tunatafuta namna ya kamate, akili ikawe sawa, maisha yakawe mepesi. Nikasema ngoja, hivi butubutu vya kutonea kila siku, vinywele vinatonewa, mara vimekatwa, mara vimepunguzwa, mara vimekwa hiki. Sasa mwisho wa siku vinabaki vya kuchezea chezea tu kama hivyo, wajukuu wacheze chezea, watoto wachezea, haieleweki. Kifikiria kwenda saluni, nasema hata ngoja kwanza nifanye kitu. Gharama za saluni sizitaki, lakini pia nikifikiria kuvutwa vutwa, kidogo mtihani. Ili mtandio silipo hapa, hebu ngoja nilizungushe. Zungusha namna hii, zungusha zungusha mwanamke mpaka limtandio lizungushike huko kichwani. Namna hiyo unatengeneza ngata moja, eh? Wanaitaga ngata, eh? Ile kama ukiteka maji ile ya kubebea maji kichwani, basi ngata inakaa inakuwa imefika mahali pake. Kwa kweli kitu hicho kinaitwa ngata. Ukijiangalia unaona afadhali sasa, angalau si haba, mambo yanawezekana kidogo, si ndio, eh? Hata kisura kidogo kinaleta muonekano. Basi unaamua kutafuta tinted zilipo, yani tu out of nowhere uone jinsi kuchanganyikiwa, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Haya, tinted iko wapi? Tinted hiyo jamani, wenye mageti yao mabovu. Ehe, mchomeleaji nipo hapa, nipo ni zana za kazi tayari nishazivaa tayari kwa kuchomelea mageti. Lipostiki cha uongo na kweli hicho hapo. Basi wajikuta siku imefaa kutoka, mambo mengine yanapaswa kuendelea. Hapo nilikuwa na tafakari, natengeneza maudhui mazuri sana niyalete mtandaoni kwenye channel yangu ya YouTube yanayohusu masuala ya mahusiano, maandalizi ya awali sana.